Ambavyo umejieleza kwamba uongozi wako uko vizuri, lakini pia una mahusiano mazuri na Chama cha Mapinduzi, basi ni jambo zuri sana. Lakini pia tumemsikia mwenyekiti wetu kwa machache Mr. Endo. Pia tunaweza tukakuuliza swali moja, kama hutujali utaweza kutupatia majibu. Ili jimbo la Kawe lina mambo mengi ambayo yametendeka ndani ya awamu ya sita chini ya usimamizi wa Rais Mama Samia Dr. Suluhu Hassan ambaye ndio rais wetu wa awamu hii ya sita. Je, kupitia mbunge wa jimbo la Kawe Mr. Josephat Gwajima ukishirikiana naye kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ni yapi ambayo umeweza kuyafanya katika mtaa wa Basihaya ambao wananchi wanajivunia wewe kuwa kwenye uongozi wa mwenyekiti wa serikali za mtaa?
Kwanza niseme tu nina uzoefu kidogo na wabunge waliopita, hasa wa upinzani na pia wa Chama cha Mapinduzi, walishawahi kuongoza jimbo hili la Kawe. Lakini katika kipindi ambacho kifupi ambacho ameongoza Dr. Josephat Gwajima, amekuwa ni mbunge wa mfano nchini, kwa sababu kwanza anasikiliza na kutekeleza kwa wakati ahadi za wananchi. Niseme tu kwenye mtaa wangu, jambo kubwa lililokuwa ni kero kubwa sana kwa wananchi ilikuwa ni shule. Lakini mbunge huyu nilipompigia simu kumweleza tatizo hili, alifika mara moja site. Na sio tu kufika kwa maneno. Unajua wabunge wengi wamezoea kwenda kupiga maneno, yani wana vitendo ni vigumu kupiga maneno, lakini yeye alifika site na siku hiyo hiyo tukaanza ujenzi na akatoa fedha zake mfukoni, tukaanza ujenzi wa shule. Na leo tunavyozungumza tutakwenda, shule imekamilika na sasa hivi serikali imeshaingiza fedha kwa ajili ya ujenzi wa vyoo ili tuweze kuifungua shule wakati wowote. Kwa hiyo kwenye masuala ya kushirikiana na mbunge na kuleta maendeleo, hiyo imekuwa ni jambo la kawaida kabisa kwa mbunge wetu kutusaidia kwenye masuala ya mafuriko. Amechimba mitaro, analeta greda kwa ajili ya barabara mara kwa mara, amekuwa akisaidia sana huu mtaa. Na of course toka tumeingia 2019 tuliahidi mambo mengi kwa wananchi. Jambo la kwanza tuliahidi, tulikuta ofisi mbovu sana hapa, tulikuta kiofisi ambacho kimsingi huwezi kutoa huduma kwa wananchi. Mvua ikinyesha huwezi kuhudumia mwananchi yoyote, hata sehemu ya kukaa ilikuwa hakuna. Kwa hiyo jambo la kwanza tuliahidi wananchi kwamba tutaboresha na kujenga ofisi nzuri ya kisasa, na hilo tumelitekeleza na tumefanya uzinduzi tarehe 17 kama ulivyokuwepo na uliona jambo hilo tumelifanya. Lakini tuliwaahidi wananchi kwamba kumaliza tatizo la mafuriko. Basi haya tumeingia, maji yalikuwa mengi sana, lakini kwa sasa mvua zikinyesha angalau kidogo tumepunguza ile kasi ya mafuriko. Lakini tumeshatafuta suluhu ya kumaliza kabisa tatizo la mafuriko. Kwa namna gani? Tukishirikiana na mheshimiwa mbunge amelipushi jambo hili, limekwenda bungeni tayari, bajeti imeshatoka na mkandarasi sasa hivi amesha saini na alishakuja akakutana na wananchi tayari, ramani ya barabara na mitaro itakavyopita ili kumaliza mafuriko imeshatengenezwa tayari.
Asante sana ndugu mwenyekiti kwa majibu yako na hapa.